Ndio maana nimeenda hospitali.
Mimi masuala ya mkono siyajui. Mimi najua hapo masuala ya chakula tu. Wewe unajua kama ratiba yangu mimi mchana kuja afu niambia masuala ya mkono. Nitakuvunja mkono wa pili huo. Hebu nenda ndani kana leo chakula mimi niondoke.
Nisamehe mume wangu.
Kusame same mimi nitakubuta mimi. Ah, wanawake bwana. Mtu unamtolea mahari 800,000. Mara kaja mkaja mjomba, mkaja shangazi, mpaka nafika milioni. Huyu mwanamke mjinga sana huyo.
Moyo aliopewa wanawake, akipewa mwanaume hata kwa siku mbili tu, lazima afariki. Ule uwezo wa kuvumilia maumivu ya kuzaa ndio huo unawafanya uvumilie mambo ambayo wanatendewa na wanaume, kiasi ambacho hadi wewe mwanaume unajiuliza, hadi hili nalo amenisamehe, inawezekanaje? Kama kuna jambo wanaume huwa wanakosea, basi ni kudhani kwamba wanawake ni wajinga. Hawajawahi kuwa wajinga, ila wameumbwa na moyo wa uvumilivu uliopitiliza, na Mungu aliwatengeneza hivyo kwa makusudi. Ni sawa na mwanamke anaweza kumvumilia mwanaume ambaye kwa miaka 10 anamgusagusa tu bila kumfikisha kileleni, lakini mwanamke yupo tu. Uvumilivu ulioje! Mwanamke anaweza kukaa na mwanaume mlevi anayempiga ngumi kila kirudi, ila yeye yupo tu. Sio kwamba ni mjinga, hapana, ila ni ule uvumilivu tu. Kasheshe ni pale mwanamke huyu anapochoka, anaweza akavumilia miaka 10, unampiga, anakufumania, humfikishi kileleni, ila siku akisema kwa heri, ule moyo wa uvumilivu huo unageuka kuwa jiwe gumu, na hata uimbe mashairi ya bado
Nakumbuka maneno yako, hutonikimbia, utabaki nami.
tena ukara na kiapo, hata rudi na utabaki kiwete kwa mahaba yake daima. Kabla kufikia stage ya kumchoka, chonde chonde, kumbuka na yeye ana moyo, mpe anachostahili. Usichanganye uvumilivu wake ukazani ni ujinga, kwa sababu wanawake wana siri nzito moyoni juu yako. Follow me on Facebook, Ibra the Don, Instagram, Ibra the Don,